Hatuoni matunda bila kujua kwamba kuna vifungo ambavyo tulifungwa na maadui zetu. Haleluya. Lakini nataka nikwambie ipo nguvu ya Mungu. Tunaona Samson alivyokamatwa akapelekwa mbele za maadui yake, Roho Mtakatifu akashuka juu yake, Roho Mtakatifu akashuka kwa nguvu. Ndilo neno la Bwana linasema usijione ya leo, ni nguvu ya Mungu itashuka juu yako na kila kifungo kitaachia. Haleluya. Roho Mtakatifu tuliye naye ni moto unaoteketeza vifungo. Haleluya. Haijalishi ni vifungo vya aina gani ulivyo navyo, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunapoenda kuziita nguvu za Roho Mtakatifu jioni ya leo, kila vifungo vitaenda kuachia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana tunaona Samson aliweza kufunga vile vifungo katika mikono yake, lakini nguvu ya Mungu iliposhuka vile vifungo vikabadilika, zile kamba zikayeyuka, nguvu za Roho zikashuka kama moto kwenye kile kifungo cha Samson, zikaweza kuachia zile kamba, zikaweza kuachia kile kifungo na vikaanguka chini ya miguu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani sana kutembea na nguvu za Mungu. Tamani sana nguvu za Mungu ziwe juu yako. Tunaona ya kwamba nguvu za Mungu zinaposhuka mambo hubadilika. Haleluya. Haleluya. Na badiliko hilo likawe juu yako jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi Samson alivyokamatwa na adui zake, walijua ya kwamba wamemweza. Walijua ya kwamba hapa ndipo ulipokuwa mwisho wa Samson. Tumeshafika mwisho, yani ameshafika mwisho, hawezi kutoboa, hawezi kutoka, hawezi kusonga mbele, ndio tushamkamata. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambia kwamba haijalishi wameona kwamba wewe hautafanikiwa, hautatoboa, lakini yupo Mungu mwenye neno la mwisho juu yako. Yupo Mungu mwenye neno na maamuzi ya mwisho kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Mungu yuko pamoja nawe. Pamoja na yote ambayo tumeona kwa Samson, kuna mambo kadhaa hapa tumeyapata kwa Samson. Tunaona Samson alifungwa kwa vifungo na adui zake walimtafuta kwa ajili wamkamate, wamtie katika vifungo. Lakini neno la Mungu linasema nguvu ya Roho wa Mungu ilipomshuka kwa Samson kwa nguvu, Roho wa Bwana akamjia, akashuka kwa nguvu. Zile kamba zilikuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani kilichoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vikaanguka mikononi mwake. Haleluya,